Nilijua lini kwamba mwenyekiti si mwenyekiti wa huyu tunayemfahamu miaka yote?
Yeah.
Mara baada ya yeye kutoka gerezani tarehe 3 Aprili 2022.
Hapo ndipo nilipojua kwamba sio mwadilifu.
Mwenyekiti alikwenda gerezani kwa sababu alikuwa anapigania katiba mpya, alikuwa anapigania reform. Mwenyekiti aliyetoka gerezani takriban miezi 8 baadaye alikuwa anaimba maridhiano na mapendano na sifa lukuki kwa huyo aliyemweka ndani kwa miezi 8 na kumuita gaidi. Na ugomvi ulianzia hapo. Tulipohoji, ugomvi ulianzia hapo. Na kwa hiyo kwangu mimi kutoka gerezani ndio the key moment. Na ime escalate, imeongezeka sana baada ya hapo. Kuhusu swali la pili la rushwa na ufisadi na msimamo wangu. Nizungumzie issue ya kumleta Edward Lowassa
Chadema na mkamfanya kuwa mgombea wenu 2015,
Chadema. Mimi binafsi na katibu mkuu wa sasa John Mnyika tulikuwa watu wa mwisho kuambiwa habari ya ujio wa Lowassa Chadema, na tuliambiwa siku ya mkesha wa kesho yake ndio anakuja. Unanifahamu?
lakini mliridhia.
Na tulipohoji, tulipouliza kitu gani kimetokea, tukakuta kwamba kila mjumbe alikuwa ameshakubali, na tukasema kama wajumbe wote wamekubali, sasa utakataa ili iweje? Uamuzi umeshafikiwa. Kwa hiyo tulikubali kwa sababu hizo.
Lakini kama ulikubali na unajua kabisa kwamba Lowassa huyu alikuwa ni fisadi, kama kiongozi ambaye umesema hapa mara kadhaa ya kwamba wewe ni una msimamo, ulishindwa vipi kutumia msimamo wako huo na kukataa kata kata ya kwamba mimi siungani na hilo? Manake tuliona katibu mkuu wa zamani Daktari Wilbrod Slaa ambaye hakukubaliana alikaa pembeni Tundu Lissu. Hii inaonyesha kwamba ulikuwa sehemu ya makubaliano hayo.
Nimesema nilikuwa sehemu kwa maana hiyo, wala sikatai, kwa maana kwamba nilikabiliwa na uamuzi ambao ulikuwa umekubaliwa na kamati kuu yote. Kwa na mimi nilikubaliana, na kwa hiyo kwenye hilo ni dhambi ni ya kwangu vile vile, na wala sio nani.
Dhambi hilo na wewe umekubali.
Lakini niseme ya Dr. Slaa kwa sababu umemtaja kwenye hili. Dr. Slaa ndiye aliyemleta Edward Lowassa Chadema, ndiye aliyeanzisha hilo wazo, ndiye aliyeongoza timu zote za majadiliano za Chadema kujadiliana na timu ya Lowassa, na ndiye aliyeitisha kikao cha kamati kuu cha kumkaribisha Lowassa, na ndiye aliyenipigia mimi simu nikiwa jimboni kwangu Singida Mashariki tarehe 26 27 kama sikosei ya Julai 2015 na kuniambia njoo, tuna kamati kuu ya dharura kesho.
Alafu akamkataa
Na usiku wakati nasafiri na kuja Dar es Salaam akanipigia simu kuniambia kwamba chama kimeuzwa. Halafu nilipokutana naye kesho yake na mwenyekiti na Askofu Gwajima, Mshenga alikuwa Gwajima, huyu
huyu askofu mchungaji ndiye aliyekuwa mshenga wa Edward Lowassa
huyo ndio aliyekuwa mshenga, ndio. Kwa nilipokutana na hao watu watatu kesho yake nimefika Dar es Salaam, ndio mwenyekiti akaniambia habari ambayo Dr.
Tundu Lissu.
Slaa hakuwa ameniambia, kwamba yeye ndiye aliyelianzisha hilo wazo, yeye ndiye aliyeongoza vikao vyote vya timu ya vikao vyote vya kumleta Lowassa kwenye chama, yeye ndiye aliyeongoza timu ya Chadema, na kama nilivyosema yeye ndiye aliyealika kikao cha kamati kuu. Kwa hiyo kwenye hili,
Umekubali.
sio nimekubali tu, kwenye hili mhusika mkuu ni yule ambaye Amekuwa ndiye mwenye kupiga kelele zaidi kukanusha kwamba yeye hakuhusika.
Na amesema alitembea nchi nzima kusema kwamba Mheshimiwa Lowassa ni fisadi. Angewezaje kutembea Tanzania nzima tena kusema kwamba anafaa kuwa mgombea?
Alisema hayo. Ingekuwa bora zaidi akawaeleza Watanzania ilikuwaje akapeleka hili wazo kwa mwenyekiti, ilikuwaje akaongoza timu ya majadiliano ya Chadema vikao vyote na timu ya Lowassa, ilikuwaje akaitisha kikao cha kamati kuu ya Chadema kumkaribisha Edward Lowassa.
Kwa nini hamkumwambia mara baada ya yeye sasa kuondoka na kuachia mzigo ninyi?
Tulimwambia, angalau mimi nilisema hadharani, mkutano wa hadhara Morogoro kama sikosei, nilisema kwamba huyu Dr. Slaa kwenye hili anyamaze kimya. Swali la fedha na ombaomba nafikiri na mimi linanihusu.
Kwamba wewe naye ni ombaomba Tundu Lissu,
Hiki chama nchi nzima tunapofanya mikutano kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye majimbo, kwenye vijiji, huwa hatupewi pesa na chama.
lakini unafanya kazi za chama.
Tunachangishana wenyewe. Tunachangishana wenyewe. Kila ukisikia wamejenga Chadema, wanajenga ofisi mahali, hawajapata senti moja ya chama makao makuu, wamechangishana wenyewe. Hiki chama ni cha watu ambao wanajitolea kila siku miaka yote. Sasa hiyo haina maana kwamba viongozi na wao hawajitolei, lakini imetengenezwa dhana kwamba hiki chama kinaendeshwa na Freeman Aikaeli Mbowe na mabilioni yake. Sio kweli hata kidogo. Sio kweli hata kidogo.
Lakini mchango wake kwenye chama kwa upande wa fedha,
Mchango wake upo, ndio upo, lakini kuna watu wamechangia chama hiki kwa maisha yao,
kwa upande wa fedha na wewe umenufaika navyo, lakini sio fedha.
sio fedha, wamechangia kwa maisha yao.
Wewe umechangia Chadema kwenye nini? Maisha ama fedha?
Mimi nimechangia fedha, nimechangia muda, nimechangia na si unaona nachechemea.
Lakini hii juzi uliambiwa uchangie milioni 30 ukasema hauna, Tundu Lissu.
Sina milioni 30 ndio. Ni tangu lini hiyo ni dhambi?
Lakini Mheshimiwa Mbowe alisema ya kwamba ilisema kwamba amechangia 250 milioni.
Mungu ambariki. Hiyo haina maana kwamba amenunua haki ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa hiki chama milele. Haina maana hiyo.
Tafadhali, kama ambavyo tulikubaliana ya kwamba hatutaruhusu makofi isipokuwa tu wakati ambapo wanaingia. Kwa hiyo Lissu, karibu sana kwa kujibu maswali kwa dakika 2 tafadhali.
Nitahama au la? Hakuna kuhama mtu hapa, na hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Numbers ziko upande wetu katika kila kanda, kila mkoa, nchi nzima. Hakuna kushindwa na hakuna kuhama chama, na kwa hiyo hakuna kuonyeshwa cha mtema kuni. Swali la pili kuhusu mgombea urais. Ni kweli hatujawahi kuweka mgombea urais upande wa Zanzibar, na sababu ni rahisi sana. Siasa za Zanzibar kwa kihistoria ni siasa za vyama viwili. Ukitaka kuangalia hilo, angalia chaguzi zote katika historia ya Zanzibar tangu ukoloni, ni siasa za vyama viwili. Katika siasa za vyama viwili, ukiingiza chama cha tatu, una uwezo wa kufanya vitu viwili: kusaidia chama kilichoko madarakani kiendelee kuwa madarakani, Kwa sababu unapunguza kura za chama cha upinzani. Tumelifikiria hili katika chaguzi zote zilizopita, tukasema sisi hatuwezi tukawa sehemu ya kuendelea kuiweka CCM madarakani Zanzibar, kwa sababu tunafahamu Wazanzibari hawataki CCM na wamekuwa wanaipiga chini tangu mwaka 95. Kwenye chaguzi zijazo tutaangalia vile vile ushiriki wetu utaisaidia CCM kubaki madarakani. Kama ni hivyo, hatutaweka mgombea urais. Hatuwezi tukawa sehemu ya kuisaidia CCM kutawala Wazanzibari, kuonea Wazanzibari, kukandamiza Wazanzibari.
Kwa nini sasa Tundu Lissu, kwa nini sasa chini ya uongozi wako usifanye Chadema sasa ikawa sehemu hiyo ya vyama viwili vya Zanzibar vinavyosema? Maanake ukisema hivyo, maanake kuna CCM na chama gani ulichomaanisha?
Nina maana ya ACT Wazalendo, CUF ya zamani.
ACT Wazalendo, CUF ya zamani. Kwa nini sasa
Siasa za Zanzibar zimegawanyika kati ya wanaotaka Zanzibar yao na Wazanzibara wanaotaka muungano huu.
Kwa nini sasa Tundu Lissu usifanye Chadema kuwa ACT hiyo ya Zanzibar unayosema Tundu Lissu?
Sasa ndio hiyo nasema, ili kuifanya hivyo inabidi uishambulie na kuiumiza ACT Zanzibar, na ukifanya hivyo unaisaidia CCM kubaki madarakani.
Na huko tayari. Kwa hiyo itaendelea kwamba Chadema haitokuwa na nguvu Zanzibar katika uongozi wako kabisa Tundu Lissu.
Unanifahamu? Kwa hiyo tunaweza tukafanya solution ya Ujerumani, solution ya kati ya CDU na CSU. CDU chama ambacho kinaenda kuunda serikali ijayo ya Ujerumani, chama rafiki na Chadema, ndio chama kikuu cha upinzani Ujerumani yote isipokuwa Bavaria, Munich kule. Kule Munich kuna chama dada, sio CDU, kinaitwa CSU. Hukuti CDU Bavaria na hukuti CSU huku kwenye Ujerumani yote. ACT huku bara wana nguvu kiasi gani? Wako kwenye kundi na REA na PONA na angalieni takwimu za uchaguzi. Ukienda Zanzibar consistently tangu 95 ndio washindi wa chaguzi za Zanzibar. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza strategic alliance, tukasaidia washinde Zanzibar, wakatusaidia tushinde bara, kwa sababu kuna hiyo hali ya kisiasa tu ina demand hiyo natural strategic alliance.
Na unaamini ya kwamba ACT inaweza ikawasaidia Chadema kushinda huku bara?
Hata kama haiwezi kutusaidia, haina nguvu yoyote.
Na je, ninyi pia vile vile hamna nguvu yoyote kana kwamba mwezi mkaisaidia?
Hatuna nguvu yoyote Zanzibar. Ndio maana nasema, sikiliza, ukweli wa Mungu ni kwamba hatujawahi kushinda hata mtaa mmoja Zanzibar, na sio kwa sababu hatujajaribu, ni kwa sababu Zanzibar kwa kihistoria ni nchi ya vyama viwili.
Lakini ACT huku hao wameshinda.
Hakuna third force pale, unanifahamu? Huku bara kwa sababu ya kazi ambayo tumeifanya katika hii miaka 30 ya Chadema, wengine wote hawa wako kwenye daftari la Jaji Mutungi tu.
Asante, asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu sana Mheshimiwa Odero. Katika hali ambayo katiba ya nchi ama katika hali ambayo uhitaji wa katiba mpya unahitajika kwa sasa, utafanya nini Mheshimiwa Odero kuhakikisha kwamba unashinikiza mabadiliko ya katiba ili kuhakikisha kwamba haki za vyama vya siasa na za wananchi zinalindwa, Mheshimiwa Odero?
Jambo la msingi moja ni kuepuka.
Wanachama, katiba yetu iko wazi, wanaweza kurudi kwenye chama iwapo tu watasamehewa na kikao cha juu zaidi ya kilichowafukuza. Walifukuzwa na kamati kuu. Uamuzi wa kamati kuu wakaukatia rufaa kwenye baraza kuu.
Baraza Kuu likaenda kuthibitisha kufukuzwa kwao. Kikao pekee kinachoweza kuwarudisha ni mkutano mkuu wa taifa, na kwenye mkutano mkuu wa taifa ni maamuzi ya watu elfu na ushee, sio maamuzi ya mwenyekiti.
Na je, uko tayari sasa kuwa sehemu ya ushawishi wa mkutano huo mkuu kuwasamehe hawa wabunge na wanachama wenzenu wa zamani?
Ndio wanachama ambao hawajawahi kuomba msamaha, hawajawahi kutubu makosa yao, in fact wametushtaki mahakamani wakidai sisi ndio tumewakosea. Sio wao wamekosa wakafukuzwa, wanadai sisi chama ndio tumewakosea. Inabidi wafanye kwanza ile sala wanaoita Wakristo kitubio, wakafanya hivi, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Na iwapo mtawasamehe, utashawishi wasamehewe.
Wakifanya hivyo wanafanya kwenye mkutano mkuu wa taifa.
Ya nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi.
Naona ndio mea culpa, mea culpa, mea culpa maxima.
Tundu Lissu,
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Tundu Lissu, tafadhali.
Wakifanya hivyo kwenye mkutano mkuu wa chama wa taifa na chama wajumbe wakaridhia, mimi ni nani wa kuto kusamehe?
Tundu Lissu, mara kadhaa Chadema imeitisha maandamano lakini yamekuwa na uzito na haina morali kama ilivyokuwa nyakati za nyuma. Je, unaamini nini ama hii inaonyesha nini ya kwamba Chadema mmepoteza ushawishi?
Inaonyesha kitu kimoja wazi kabisa, wanachama hawana imani na ukweli wetu tunaposema njoni muandamane, na hawana imani kwa sababu tunazungumza na ndimi mbili. Tunasema njoni muandamane, huku tumekumbatiana na mama tunacheza hivi. Haiwezekani. Huwezi ukawaambia watu ambao wameumizwa na huyu mama kiasi kile, watu wametekwa nyara, watu wameuawa, wanachama wetu, viongozi wetu wamepotea, vijana wetu hawaonekani, watu wameumizwa. Huyu mama na serikali yake amefanya makosa makubwa sana kwa watu wetu. Tuna haki ya kumlaani vikali, tuna haki ya kuandamana. Halafu wakati huo huo tunasema hadharani, huyu mama ni mzuri sana, mnyonge mnyongeni, huyu mama ni mtu mzuri, anataka maridhiano, mapendano.
Na mlimpa na tuzo Mheshimiwa Tundu Lissu.
Wanachama na mnampa tuzo ya maridhiano.
Ulimpa.
Ukifanya namna hiyo, you are blowing hot and cold, watu hawatakuamini. Na ukiitisha maandamano unaenda na binti yako.
Tafadhali shikilia hapo.
Kwa hiyo kama tunataka watu, nchi hii watu wamekosewa sana, watu wana hasira sana, lakini wanahitaji uongozi wanaoweza kuuamini.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu, muda umekimbia.
Wakiupata huo wataandamana.
Odero na ndugu yako na kiongozi wako Mheshimiwa Freeman Mbowe Tundu Lissu.
Kama kweli kulikuwa na mpango wa kumpindua mwenyekiti Mbowe, basi na yeye mwenyewe alikuwa mshiriki wa huo mpango,
Lakini alisema alijiondoa, na hapo ndipo mkaanza kuchukiana.
kwa sababu alipotoka gerezani alishiriki kwenye hizo harakati za join the chain. Kwa hiyo kama tulifanya conspiracy hiyo, na yeye alikuwa part ya hiyo conspiracy. Kama kweli kulikuwa na mpango huo, manake na katibu mkuu alikuwa mshiriki, na mpango wa mapinduzi unaofanyika hadharani na dunia nzima inashirikishwa, mimi sijawahi kuuona. Kwa kifupi, ni mpango unaoishi katika kichwa cha Ezekia Dibogo Wenje peke yake.
Hivyo wewe neno lako sasa ni lipi kuhusiana na hiki alichokisema ya kwamba ulikuwa na dhamira ya kumpindua bosi wako Tundu Lissu?
Ni aina ya hoja Za kipuuzi ambazo kuzijibu ni kuzipa heshima ambazo hazistahili kabisa.
Kumekuwepo na mnyukano mkali, Mheshimiwa Tundu Lissu, baina ya wewe na mwenyekiti Freeman Mbowe
Kwanza nijibu hilo swali, hiyo hoja ya kupewa nyumba ya serikali.
ambaye alipaswa kae Mheshimiwa Mbowe.
Ile nyumba ni ya nini? Ni nyumba ya serikali. Nyumba ya serikali. Sawa sawa. Sio nyumba binafsi ya Freeman Aikaeli Mbowe.
Lakini alipaswa aishi yeye kama kiongozi.
Alipaswa aishi yeye, kwa sababu hakuwa anaishi yeye, ilibidi mtu fulani aishi. Na mtu huyo fulani ikatokea kuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, namba mbili wake. Kulikuwa na kosa gani? Hiyo nafikiri kama kuna mtu wa kumshukuru ni aliyekuwa katibu wa bunge wakati huo Dr. Thomas Kashililah, kwa sababu tulimwendea mimi na mwenyekiti na akakubali kwamba mimi nitumie hiyo nyumba kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya bunge.
Lakini unamshukuru kwa kukuendorse kuwa mmoja wa kuishi hapo,
Nilimshukuru, ilikuwa mwaka 2010. Kama shukrani za 2010 hazikumtosha, then kuna tatizo mahali.
na unamshukuru tena hapa.
Ni hivi. Kuna vitu ambavyo akivisema mwenyekiti inasikitisha kidogo. Akisema mwenyekiti nimemsaidia sana, so what? Alikuwa ananinunua nisije nikagombea uwenyekiti siku moja. Ilikuwa ni hongo.
Lakini unapaswa kuwa na fadhila.
Nilisema asante wakati ule aliponiazima gari, aliniazima gari. Nikatumia miezi miwili ikapata ajali, nikamwambia mwenyekiti gari imepata ajali, akaniambia irudishe tuje tuitengeneze. Nikairudisha, nikamwambia mwenyekiti asante kwa kunipa gari. Ilikuwa 2008. Kama asante yangu ya 2008 ilikuwa haijawahi kutosha, inabidi nikumbushwe tena kwa sababu nagombea uwenyekiti, then kuna tatizo mahali.
Mtaishije sasa mara baada ya mnyukano huu, Tundu Lissu?
Na vile vile haya maneno ya kwamba ametutengeneza kisiasa unayajibuje sasa? Kwa mimi niliyegombea kama yeye mwaka 95, yeye yuko Chadema, mimi niko NCCR. Kwa mimi niliyekuwa mwanasheria mkuu aliyetetea kesi karibu zote za wabunge wa chama hiki, kuanzia na Dr. Slaa na marehemu Chacha Wangwe na John Mnyika mwaka 2005.
Hivyo hajakutengeneza.
Hii maneno ya kwamba mmetengeneza watu,
Wewe unasema hajakutengeneza.
ninachosema ni kwamba so bloody what?
Hajakutengeneza.
Hiyo ilikuwa ni kutuhonga tusije tukagombea nafasi yake. Haya maneno ni ya nini? Hayana maana yoyote.